Kwa sisi wa Tanzania hapa mwenzetu mmoja wetu akishinda tunataka tumpe pongezi. Kama Mwakinyo wanasema kagawa bondia ambaye sijui ndizi sio nini. So wa kwanza yeye tunajua zamani huko kina Tyson walikuwa wanampiga mtu raundi ya kwanza tu. Kwa hiyo itawezekana vipi yeye? Kwa hiyo kushinda raundi ya pili mimi kwake kwangu mimi naona jambo la furaha, na wote wa Tanzania wote wanamzee wake Mwakinyo. Mimi naambia sio kweli, tunajua bondia kajiandaa, ndio maana katoka nchini kwao kuja huku. Mwakinyo ni bondia bora Tanzania. Wakae hapo. Lazima zikutishe kwanza zile rekodi zake.
Hajawahi kupigwa.
Hajawahi kupigwa. Sasa utasemaje wewe sijui mzee sijui hajawahi kupigwa yule. Hiyo wao wanasema kwamba bondia ni mzee sijui kagoa ndizi sijui nani. Na wao na wao kuna watu waligewa na watu kama hao na wakapigwa. Wapo watu waligewa vitu kama hivyo. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka amefika siku ya leo kufika hapa. Napenda kuwashukuru ndugu zangu wote walionisapoti kwenye mashindano yangu haya nilioenda kucheza juzi, ndugu wa Tanzania kwa ujumla na jopo langu lote kwa ujumla. Napenda kumshukuru kocha wangu Haji Pela, yeye ndo kaka yangu ndo baba yangu. Napenda kuwashukuru uongozi wangu wote kwa ujumla J Smart Barber Shop. Napenda kumshukuru ndugu yangu hapa ndo semaji langu. Napenda kumshukuru na nipo hapa na mwajibu wangu wa sheria, mwajibu wangu yupo nyuma hapa. Umeona, napenda kumshukuru na diwani wangu wa kata. Mimi napenda kuwaambia Tanzania bwana, watu waliokuwa wanamdharau Hamad Furahisha, nadhani wamemuona jinsi alivyo. Napenda kwanza kusema jambo moja kwamba mimi ni Hamadi Furahisha. Yaani kuna watu ambao mimi wananitambua ambao walikuwa kwenye ngumi za amacha. Kuna wengine walikuwa ni hawajanifahamu. Sasa wamenifahamu juzi. Nataka niwaambie kwamba nataka nifanyie makubwa nchi yetu ya Tanzania. Sio kimasiala, naambia nipo serious, nataka niifanyie makubwa nchi yetu ya Tanzania. Kwanza kingine napenda kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yeye ndo kila kitu hapa Tanzania. Na kingine napenda kumshukuru huyu jamaa huyu inabidi nimtaje, Hassan Mwakinyo. Yaani wewe usifanye masiala ifaiti kwa wewe. Ukitoka wewe anaingia Hassan Mwakinyo hapa Tanzania. Ah, sio kweli. Unajua inamaanisha yeye kaniamini. Napenda sana kumshukuru Hassan Mwakinyo, na kuna watu kama wao wanamsema sema vibaya, wanamzungumza vibaya, ni kwa wao. Hiyo ni roho tu ya jealousy kwa kupitia kwa watu. Lakini Hassan Mwakinyo mimi ninavyomuona kwangu yupo very good. Hana baya la aina yoyote. Umeona? Napenda kumshukuru sana. Kama juzi kati nasikia aliongea sana kwamba bwana Furahisha alikuja JKT alinipokea. Ni kweli, sio kama kaongea labda kutoka labda muoni wa, hiyo ni kweli kabisa, kaja JKT nimempokea kweli. Na nimuelekeza vitu baadhi ndugu yangu yule pale. Napenda kumshukuru sana kunipa nafasi hii Big Time Media, Azam Media nao pia na Tanzania wote kwa ujumla wanaosupport. Mimi napenda kuwashukuru. Yaani ni kikubwa mimi tumwaita hapa kwamba kuwashukuru wote waliotusupport katika hii mechi. Umeona? Hata Stakimea wa mtaa wetu anakuja. Stakimea naye napenda kumshukuru wote kwa ujumla. Ila mimi napenda kuambia kwamba ngumi zimepigwa na watu wote wameona. Yule nimempiga kama mke wangu. Nimgaragaza garagaza. Alafu nimewaoneshea njia watu kwamba bwana Enock Phiri anapigwa vipi. Kuna watu wananiambia kumbe ndo anapigwa hivyo, wananipiga piga simu zao. Nikamwambia mimi nawafundishia huyu mtu wa jinsi gani anapopigwa. Unajua kutoka mikono mizuri tupo kwa kocha wangu Pela hapa. Kanaambia yule bwana anapigwa hivi, anapigwa hivi, anapigwa. Usiona mapepe mdogo mwanangu. Na kweli aliponiambia ni vile vile. Mimi napenda kuwashukuru sana. Ila kuna ndugu zangu wamoja wanaitwa Friend Gym pale Temeke, nao wamenisupport sana. Wamenisupport sana kwa ujumla. Kwa Watanzania tumewaita hapa kwa ajili ya kuwashukuru. Hii mechi imeenda salama na imeisha salama. Bondia wao nipo salama na nimewaletea zawadi walionituma wote ndugu zangu wa Tanzania. Mkanda umebaki hapa Tanzania. Sina mengi kwa ajili ya kuambia ndugu zangu wa Tanzania, nimekuja kuwashukuru wote kwa ujumla. Asanteni sana.
Kocha. Kocha.
Hapo hapo kama wana swali waandishi.
Mwenye swali, mwenye swali jamani.
Au kuna swali?
Ndugu waandishi. Karibu.
Sawa, bwana, mimi naitwa Ali Mzuri, natokea Sport.
Sikiliza swali. Sikiliza swali.
Salamu kwa Furahisha. Umemshukuru Hassan Mwakinyo hapo. Lakini kuelekea kwenye fight, Mwakinyo alisema moja fight ambayo anatamani kuiona ni fight yako wewe na Mwakinyo. Ilikuongezea namna moja ama nyingine kuongeza.
Mazoezi zaidi kuonesha Watanzania kwamba Hassan hakufanya makosa kusema fight yangu, kuacha muda na kutazama fight yako. Hilo swali langu la kwanza. Lakini swali langu la pili,
Mpe moja moja.
Mpe moja moja, mpe moja moja.
Mimi napenda kuambia Tanzania kwamba Mwakinyo alivyosema vile katika fight zote napenda kuangalia fight ya Hamad Furahisha. Mimi ndo kazidi kunipa morali wa hali ya juu. Kutoka na mimi yeye mwenyewe ananijua, ndio maana akasema hivyo, ananijua uwezo wangu mimi upoje kwa sababu nilikupo naye JKT. Ndio maana yeye mwenyewe akaamini moja kwa moja kwamba bwana Furahisha fight yake lazima mimi niangalie, na ananijua jinsi nilivyo.
Furahisha, mimi na swali kabla hajakuuliza swali lingine kuhusiana na Mwakinyo. Ameenda kupambana na bondia ambaye ana rekodi ya kutokupigwa na akapigwa na Mwakinyo, na watu wanazungumza mtaani. Kwa wewe kama bondia, unafikiri wanamtendea haki Mwakinyo kwa jinsi ambavyo wanamzungumza?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba wao wanamtendea vibaya kutokana vipi? Mwakinyo kajiandaa na yule bondia kajiandaa. Wenyewe wanakuambia kwamba vipi ukijiandaa vizuri utafanya vizuri. Kwa hiyo Mwakinyo pale yeye kajiandaa kwa mashindano, ndio maana yule jamaa kampiga raundi ya pili. Kuna watu ambao wanasema wao sijui kaletewa ndizi, sijui kaletewa nini, sio kweli. Mtu wote anaenda shamba lazima ategemee mavuno. Kwa hiyo Mwakinyo yeye kaenda shamba kavuna.
Kuna maana watu wanatakiwa wampongeze, sio kumponda.
Wanatakiwa wampongeze sio kumponda. Yaani tatizo sio wa Tanzania hapa, wewe ukipigwa utasemwa, ukishinda wewe bwana wewe umepigwa ndizi, kwa hiyo sisi tuwafanyie nini sisi wa Tanzania? Lakini Mwakinyo kafanya kweli.
Kwa upande wako Hamadi Furahisha, bondia kutoka Temeke, Dar es Salaam, ukiwa unawakilisha vizuri sana Temeke na bendera iko juu. Kwa jinsi ambavyo watu wanadisi kushinda kwa Mwakinyo, wewe kama bondia ambaye unatokea kwenye mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, na ulikuwa ni mmoja kati ya mabondia kwenye ile ring siku hiyo, unatamani kusema nini? Comment yako kubwa kuwafikia wale wanaodisi ushindi wa Mwakinyo.
Mimi nachotaka kuambia watu wote wanaomdisi Mwakinyo au wanaomsema Mwakinyo kwamba sisi tunatakiwa tupendane. Mmoja wetu wote akishinda tunatakiwa tumpe pongezi, kashinda kwa amani, sio kuja kufanyeje kumzihaki kwamba bwana wewe umegoa bondia gani, umegoa bondia gani. Tuna vipi yani kwamba Mwakinyo ni bondia mzuri, jambo la kwanza. Na watu ambao wanamzungumzia Mwakinyo au sio bwana, hao wanatakiwa kwanza yani hawa. Yani kama ningopo mimi, ningewaambia nyie bwana nyie hamfai. Kutokana natakiwa sisi wa Tanzania hapa mwenzetu mmoja wetu akishinda tunatakiwa tumpe pongezi. Kama Mwakinyo wanasema kagawa bondia ambaye sijui ndizi sio nini. So wa kwanza yeye tunajua zamani huko kina Tyson walikuwa wanampiga mtu raundi ya kwanza tu. Kwa hiyo itawezekana vipi yeye? Kwa hiyo kushinda raundi ya pili mimi kwake kwangu mimi naona jambo la furaha, na wote wa Tanzania wote wanamzia Mwakinyo. Mimi nawaambia sio kweli, tunajua bondia kajiandaa, ndio maana katoka nchini kwao kuja huku. Mwakinyo ni bondia bora Tanzania. Wakae hapo.
Amadi, mimi nina swali. Umezungumza watu wanamsema vibaya sana, lakini wapo mabondia wakubwa juzi walisema bora main card ingekuwa Hamadi Furahisha na Phiri, lakini sio Mwakinyo na Edo. Ikiwemo Classic ambaye alikuja na akasema kwamba yeye amekuja kuangalia fight ya Hamadi Furahisha na kwake ndio ilikuwa main card. Hiyo ya Mwakinyo yeye ameona ni michezo. Sio kina Mandonga na mabondia wengine walizungumza kuhusu hilo. Unaamini ulideserve kucheza main card kama ambavyo wanavyoona wenzako?
Mimi nikwambieni kitu kimoja kwamba kuna watu ndio maana walikuja kwa shangwe juu kuja kuangalia mechi yangu mimi. Kuna watu walinibeza kwamba mimi sitoboi. Kuna watu wamekuja lakini sio kama wamekuja kirosa. Kirosa walikuja kwamba bwana wewe ngoja tuangalie Furahisha kweli ataweza. Umeona? Mimi napenda kuwashukuru kwamba unajua watu wote, mimi sina bifu na mtu yote, au sio bwana? Wewe kama kaja kuniangalia na uwepo wake au ni mtazamo wake umeona hivyo ni sawa.
Yeah. Na wakati fight inaendelea nilikuwa na ndugu yangu Victor pale. Alikuwa anasema naiona KO. Alikuwa na Furahisha, mbona KO inapatikana kwa Phiri? Ni kama ulikuwa unaiogopa kutafuta KO ama ndio ile kauli ya Hassan Mwakinyo, mabondia wa Dar es Salaam amtreni KO.
Mimi nataka niwaambie, umeona yule bondia Fili yule mtu, kwa sababu mimi ni bondia, nikiwa nacheza na mtu ambaye kama nimempiga ngumi kali ya kumfanya yeye alewe, mimi naelewa. Lakini yule nikwambie, yule ni mfupa ujue. Unaweza kumpiga katika hivi wewe ukienda ovyo ovyo unakaa wewe. Kwani hao wenzetu waliotangulia kwa ilikuwaje? Si walikuwa wanajiona wao bwana tushamaliza. Kumbe jamaa yule ana mitego yake. Yule ni sio mtu mzuri.
Wanasema Hassan kapigana na bondia babu mzee. Wewe pia umepigana na bondia babu mzee, lakini wanaona Mpinzani wako alikuwa bora kuliko mpinzani wa Hassan, na ukitazama kweli kwa namna ulivyocheza, lakini pia ulipata nafasi ya kushuhudia fight. Ukitazama pili na ukitazama na mpinzani wako, mpinzani wa Hassan, unadhani nani alikuwa na mpinzani mgumu zaidi?
Mimi nataka niwaambie tu kwamba sio kweli. Yaani mtu yote ambaye anayetoka nchini kwake kuja nchi nyingine kwamba kwa ajili ya kupigana au kufanya kazi, kwa hiyo inamaanisha ukajiandaa. Sio babu. Sio babu. Ni bondia, ni mzuri, ila ni maneno tu ya watu, tunajua kwenye mtazamo wao wao jinsi wanavyoona. Lakini kwa sisi tunavyoona, mtu yote anayekwenda shamba anategemea kuvuna mazuri. Kwa nafikiri yule akatoka kwao sikagea kabeba bendera ya kwa nchini kwao, kaja huku kwa ajili ya kufanyaje? Kupambana. Kwa hiyo wao wanasema kwamba bondia ni mzee, si kagewa ndizi, si nani. Na wao na wao kuna watu waligewa na watu kama hao na wakapigwa. Wapo watu waligewa vitu kama hivyo.
Fresh, hebu niambie kuhusiana na rekodi za yule bondia. Kama unazifahamu, bondia aliyecheza na Mwakinyo. Kama angekuja kucheza na wewe akiwa na rekodi kama zile, unakuwa katika hali gani?
Kwanza yule bondia alicheza Mwakinyo, rekodi yake tu kwanza ukiangalia inatisha. Kwa hiyo unatakiwa wewe kwanza ukishapata rekodi kama ile pale, unatakiwa kwanza una kitu kimoja kwamba ukae utafakari unacheza naye vipi na utamuingilia vipi huyo mtu ili mradi wewe ushinde, kwa sababu ile rekodi yake tu inakutisha.
Ilikuwaje?
Lazima uwe na, yaani kwa sababu wewe bondia unatakiwa kwanza uwe na moyo na hofu ya kwamba bwana mtazama, mimi kumbe huyu kumbe yupo hivi. Kwa hiyo unatakiwa wewe utreni kwa nguvu sana ili mradi kutokana na zile rekodi zake zikujua, kwa lazima zikutishe kwanza zile rekodi zake.
Zinatishaje, zikoje rekodi zake?
Hajawahi kupigwa. Sasa utasemaje wewe si mzee si hajawahi kupigwa yule.
Hamadi Furahisha, umetuambia baada ya Phil kuna mtu unamtaka, unamtangazia vita. Vipi? Endelee kusubiri ama wakati wake umefika?
Management itajibu.
Yaani mimi muona mimi kama mimi napenda kuambia kwamba management ndio inahusika na alafu kwamba vipi mapromota wenyewe wameona kazi iliyofanyika pale.
Management itajibu.
Siwezi kumtaja mtu bwana, nikimaliza nitamtaja na hamna. Unajua ile katika hali ya kuhamasisha tu ngumi au michezo. Mimi nataka niwaambie kama promoter hapo na kazi wameiona, kama yoyote anahitaji kuja kufanya kazi na mimi, uongozi wangu wote upo, kuna kocha wangu, kuna meneja, kuna uongozi wangu jumla wote upo. Kwa hiyo watawapigia viongozi wangu ili mradi ufanye kazi.
Maisha, mimi sitasahau swali lako.
Bana, mimi swali langu la mwisho kabisa. Swali langu la mwisho kabisa. Nimeona mabondia wengi wa Tanzania. Lakini nimeona jinsi ambavyo management yako inaonekana imejipanga sana. Umemtambulisha mwanasheria, umemtambulisha msemaji, umemtambulisha mweka hazina, kwa maana umemtambulisha kocha, lakini pia umemtambulisha meneja wako.
Diwani.
Ni kitu gani ambacho mabondia wengine wajifunze kutokea kwako? Kwa maana inaonekana nyota yako inakwenda kung'aa na kuonesha kwamba unakwenda kwenye boxing yenye professional ndani yake.
Mimi napenda kuambia kwamba ukiwa na management ambayo inajitambua kama Mwakinyo, au sio, huwezi ukafeli hapa Tanzania. Kwa hiyo wawe mfano wa kuigwa kwetu sisi, baina mimi Hamadi Furahisha na Hassan Mwakinyo.
Mimi swali langu hapo, Hamadi, tayari ushaonekana ni timu fulani na tayari boxing yetu ni kama imejigawa hivi, ushakuwa timu fulani, kuna watu huwezi kufanya nao biashara. Unawaambia nini watu ambao wanakutazama kwenye mtazamo huo kwamba yule bwana timu fulani yule, huyu si hatuwezi kufanya naye biashara?
Hamna, sio kweli. Mimi mtu yoyote akija nafanya naye biashara, mimi nimemzungumzia watu, kuna watu wanamzungumzia, mimi nimezungumzia kwa upande wa kwangu mimi, sijamsema mtu vibaya. Kwa upande wa kwangu mimi Mwakinyo namuona kwangu bora. Kwa hiyo na yeyote atakayefanya vizuri kwangu mimi ni bora tu. Si umenifahamu? Kwa hiyo mimi sijamzungumzia mtu vibaya. Kwa hiyo yeyote atakayefanya vizuri kama Hassan Mwakinyo, mimi kwangu mimi namuona okay kwangu.
Enoki ni kama anakutaka tena, kwa upande wako uko tayari kurudiana naye au ukishampiga mtu aendelee na safari zako na mtaka mtu mwingine?
Issue
Yaani kwa wenyewe wanasema kwamba bwana ukitapika usikubali kuyarudia tena matapishi. Yaani yule sisi hatuna habari naye. Yaani yule kapita hivi, tunataka vitu vingine vije.
Hamadi, issue sio kuwa namba moja, issue ni ku maintain namba moja. Mabondia wengi wanashinda kwenye belt kubwa na mapambano makubwa, baada ya hapo hatuwaoni tena mpaka kusikia na fight nyingine. Wewe kwako tutarajie kipi kutokana na management yako kuanzia leo baada ya kushinda mkanda wa PST?
Ndio maana nimwambiaje, kutokana na management yangu jinsi ilivyojiandaa kwa kufanya makubwa, wakae tayari wa Tanzania kunipokea Hamadi Omari Furahisha jinsi anavyokuja. Kwani hapa wakae watulie, kazi nyingine zinakuja.
Bana, tumetembelewa na Mr.